Kabisa Mama Dangote ameonekana kumsapoti mkwe wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa kuendelea kukubali kile ambacho amekifanya, na kubwa kuliko ambayo tumeona moja kati ya kitu ambacho amekikubali sana Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ameweza kusapoti ile laini ya ambayo Diamond Platnumz anazungumza na kusema kabisa ya kwamba mama mwenyewe amemjuza na kumweleza kabisa anapaswa atulie. Ya of course hii imeonekana kulingana na caption ambayo ameweza kuiposti pia Mama Dangote kwa kuweka clip ya video hiyo ambayo ilikuwa inazungumza kabisa ya kwamba kasema mwali umepata utulie Simba, unaona ya zile chenga chenga vidanga danga vicheche uvichunie Simba, uvichunie Simba, oya waone gere. Alafu ndivyo ambavyo Mama Dangote pia naye akasupport kwa kuandika katika akaunti yake ya IG, akadondoka na hiyo caption akaweza kuandika, yani tukimaanisha kwamba ameriposti kile ambacho mtoto wake amekising kule, yeye mwenyewe akiona kabisa kwamba still alishamwambia mwanae kabisa kwamba anatakiwa aseto, amempata mwali ambaye ni Tanasha Donna Oketch, mdada ambaye kiukweli anazidi kufurahisha familia nzima ambayo inamzunguka Diamond Platnumz na watu wote ambao wanamzunguka Diamond Platnumz, ikionyesha support kubwa ambayo Tanasha Donna Oketch ameipata for the first time kutoka kwa Mama Dangote. Haijawahi kutokea. We know since ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kurelease La Vie ilikuwa ni tofauti sana. Ilichukua almost 3 days ndio Mama Dangote akaja kupost ile song. Watu wakaona kama da, kiukweli Mama Dangote bado kuna mambo ambayo hawajaelewana kulingana na Tanasha Donna Oketch kufanya mziki, kumwacha mtoto na vitu vingine vingi ambavyo vilizungumzwa for that time, lakini kwa hii hapa imeonekana tofauti. Amezidi kumsupport tena, amemsupport zaidi ya mara mbili, ambako naye pia ameonekana kuvutiwa na kukubali na kuendelea kuweka msisitizo juu ya yale maneno ambayo yameimbwa pia katika hii ngoma line ambayo ilikuwepo, na pia yeye akairepost kwa kuandika hivyo. Hapa mimi nataka nikudondoshee kutoka kile ambacho amekiandika Mama Dangote kuonyesha kabisa kwamba naye pia vile vile anamsupport Tanasha Donna Oketch na anasupport maneno ya mtoto wake pia vile vile, anaona kabisa kwamba still Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anamvutia mwanae, ni moja kati ya mwanamke ambaye akikaa na Diamond Platnumz they can make more money, na pia ni moja kati ya mwanamke ambaye anamfanya mtoto wake aendelee kusuccess. Wao ndio wanajua ni wapi ambako Tanasha Donna Oketch akimshika Diamond Platnumz anakuwa anafanya zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanatarajia, na wanajua kabisa nini ambacho wamekifurahia kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, and that's why for the first time amekuwa ni mwanamke wa Diamond ambaye ameweza kusapotiwa na mama yake Diamond Platnumz. We know kabisa kwamba Zari alikuwepo, alikuwa anafanya vitu vingi. Pia Hamisa Mobetto naye alikuwepo, alikuwa anafanya vitu vingi, lakini hatujawahi kuona akisapotiwa na Mama Dangote kwa lolote lile hao wote. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch imekuwa tofauti kabisa na maex wa Diamond Platnumz, ameonekana kusapotiwa sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hii kishow difference kabisa kati ya maex wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ambaye kwa sasa hivi anazidi kukimbiza, na pia watu mbalimbali walikuwa wanazungumza mengi sana. Lakini kabla ya kudondoka na haya ya watu wengine, mimi nataka niendelee kusogezea ambacho amekiriposti Mama Dangote na kunukulia kutoka kwa Mama Dangote katika akaunti yake ya IG. At Diamond Platnumz at Mama Dangote kasema mwali umepata utulie Simba. At Diamond Platnumz zile chenga chenga vidanga danga vicheche uvichunie Simba. Oh, uvichunie Simba. Alafu akaweza kuweka vi-emoji vya kucheka kinoma noma, alafu akasema oya wanaona gere at Tanasha Donna Oketch fiti at Diamond Platnumz, link iko kwa bio yangu hapo juu. Alafu akaweka mambo ni moto, alafu akaweka mziki, akaweka pia ki mic pale, alafu pia akaweka tena emoji ya mziki, alafu akaweka hasa gere hasa Diamond Platnumz, alafu akaweka jamani hiyo hapo juu kabisa, mambo ni fire, mabomu kama yote, alafu pia akaweka emoji ambazo zinaonyesha kabisa kwamba hayo ni mambo ya Simba, ya lion wa kiume na wa kike pia vile vile. Mimi nikueleze tu kwamba baada ya Mama Dangote kudondoka na hiyo caption kuendelea kuandika mengi, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha nao walinukuliwa katika comment kwenye caption ya mama yao yo Mama Dangote kwa haya hapa ambayo nakusogezea. Tanasha Donna Oketch akasema mama akasema, alafu akaweka vimoji vya kushukuru, love katikati, alafu kimoji cha kushukuru. Diamond Platnumz akariposti, akareply kwa kuzungumza ya kwamba nimeviacha mama, alafu akaweka kimoji cha pia naye vile vile cha kunyenyekea nini, alafu akaweka pia kialama cha kuendelea kufurahi cause amefanikiwa kuviacha vile ambavyo mama alimshauri kabisa ya kwamba amempata Mwali, basi hakikishe kabisa kwamba ametulia. Unaona, kwa namna moja ama nyingine imeonyesha kabisa kwamba still mama yake Dangote ni moja kati ya mwanamama ambaye amemkubali sana Tanasha Donna Oketch, na hii inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch bana anakubalika, anapendwa na watu wengi ambao wanamzunguka Diamond Platnumz. Since kuanzia Tanasha Donna Oketch awe katika familia ya Diamond Platnumz, hatujawahi kusikia vituko vya aina yoyote ile ambavyo amefanyiwa na mama Dangote. Pia vile vile tumenukuu mengi kutoka kwa mwanamama huyu hapa tukifanya TBT ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa kitofauti kuliko ma ex wote wa Diamond Platnumz. Si mwanamke ambaye ni kiroporopo, ni moja kati ya mwanamke ambaye yuko cool, huwa anafikiria kabla hajazungumza chochote. Naweza tu nikakueleza ya kwamba hii tunarudi kwa yale ambayo yanazungumzwa na watu wengi sasa hivi kwa kusema kabisa ya kwamba watu hawataki kuamini ya kwamba kati ya mademu wote ambao Diamond Platnumz ameweza kutembea nao ama ameweza kuwa nao kwenye relationship, Tanasha Donna Oketch anaonekana ni moja kati ya mwanamke ambaye amejua ni wapi pa kumshika Diamond Platnumz. And that's why tumeona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye hajatumiwa kama Queen Vixen wala video queen kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye ndiye ameweza kumtumia Diamond Platnumz na akaweza kuhakikisha kabisa ya kwamba anafanya kitu ambacho yeye anakifeel kufanya na Diamond Platnumz, akamshawishi na tayari ameshafanya collab na Diamond Platnumz. Hata pia watu kutokea Kenya wanazidi kufurahishwa na kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekifanya na Diamond Platnumz, cause wamezidi kumsifia katika baadhi ya comment. Ukitembelea katika YouTube katika channel ya Diamond Platnumz wamedondoka kwa kusema kwamba wanatakiwa wampe shout out kubwa sana Tanasha Donna Oketch cause ni mwanamke wa pili kutokea nchini Kenya ambaye ni mwimbaji kwa kuweza kupata collab na Diamond Platnumz. Wa kwanza ni Akothee, alafu wa pili tunarudi kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kwa big five sana kwake yeye hapo kwa upande wa Kenya pia vile vile, kwa sababu anazidi kuiwakilisha kwa namna moja ama nyingine. Hii ndio story ambayo nimekusogezea kuhusiana na vile ambavyo watu sasa hivi wana diss na support kubwa ambayo Tanasha Donna Oketch anazidi kuipata kutoka kwa Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz. Tunafahamu mziki wa Mama Dangote jinsi ambavyo yuko, akiwa hajakukubali, yani hakuna namna, anaonyesha kabisa hadharani kabisa kwamba hajamkubali huyo mwanamke ambaye anadate na mwanae. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch imekuwa tofauti. Hatujawahi kusikia lolote ambalo anazungumza juu ya Tanasha Donna Oketch liwe baya ama kwa nia yoyote ile mbaya, hivyo huwa anazidi kumsifia na anaonekana kumpenda sana pia mtoto ambaye Diamond Platnumz ameweza kumpata pamoja na Tanasha Donna Oketch, akiendelea pia kumlelea kwa namna moja ama nyingine. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa, ni story kubwa ambayo inazidi kusambaa katika IG, Facebook pamoja na Twitter, watu wanaifuatilia, watu pia wanazidi kuzungumza mengi and so on. Tukienda so far kuhusiana pia na Swizz Beatz ambako ameweza kuomba collab ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz pia vile vile akamwambia atamsendia tu in a second tu asubiri vile vile. Kwa hiyo hii imeonekana pia Swizz Beatz ameweza kukubali kile ambacho Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz wamekifanya, na akaona kabisa ya kwamba ni kitu kitofauti, ni moja kati ya ngoma kali sana na ni kitu ambacho watu wanakikubali. Hii imekuwa ni ngoma kali inakimbiza kidogo sasa hivi, kila kona inazungumziwa kwenye social media website mbalimbali, watu wanazidi kuifuatilia sana sana katika Boomplay pia inazidi kusikilizwa sana na ongezeko linazidi kupanda zaidi na zaidi. Hivyo mimi niweze kukuambia kabisa ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wameonekana kukubalika kinoma noma pamoja na Mama Dangote. Ameweza kuriposti na kuzungumza mengi Tanasha Donna, pia Oketch mwenyewe akaweza kucomment kwa kusema mama amesema jamani, na Diamond Platnumz pia vile vile akareply kwa kumweleza mama yake ya kwamba ameviacha. Yani mimi nikueleze tu ya kwamba zile chenga chenga ambazo Diamond alikuwa anapiga kwa maex wake pamoja na vidangadanga vicheche ameweza kuvichunia. Sasa hivi ana stick na kustay na mdada Tanasha Donna Oketch. This is the one among big story kinoma noma. Mimi nikueleze tu kwamba tembea na hiyo hapo, pia vile vile tukae mkao wa kula, tusubiri mengi ambayo yanaweza yaka happen kwa upande wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, pia sana sana kwa mwanadada Tanasha, maana sasa hivi anazidi kutrend na kumake headline na atakuja kuwa na title kubwa sana cause ameweza pia kufanya collab na mmoja kati ya star mkubwa sana katika Afrika Mashariki, pia katika upande wa TZ, na anazidi kuiwakilisha Kenya kinoma noma, maana amebahatika kuwa pia mmoja kati ya msanii wa pili wa kike kuweza kufanya collab na star mkubwa sana ambaye ni Diamond Platnumz. The first one alikuwa ni Akothee, alafu wa pili amekuwa ni yeye. Mimi ni Ania, na hii ni moja kati ya story, na ukidondosha comment yako unakuwa umetisha zaidi. Nikueleze tu kwamba East to West we always the best.
Dondosha comment yako, zungumzia kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa kuweza kuzungumza mengi ya kwamba it's better tu mwanae akaacha vile ambavyo amezungumza na yeye amevisupport kinoma noma, na Diamond Platnumz akaweza kureply kwa mama yake ya kwamba ameviacha. Kwa hiyo zile story za kina Tess Chocolate, mara wakarudi kwa Hamisa, mara sijui kina Rosie, mimi nikueleze tu kwamba zitabaki tu kuwa story rumors, kama Tanasha Donna Oketch ambako alishawahi kuzungumza akasema rumors are just dumb, yeah. Alafu pia kapo yao ni unbreakable. Endelea kutouch na sisi, enjoy good story kutoka hapa hapa Bongo T. Bye bye.